Mheshimiwa Waziri mwenye hoja.
Mheshimiwa Spika, kwanza awali ya yote ningelipenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, Mola ambaye ametupa afya na uzima, lakini siku ya leo nilipoweka hotuba hii ya bajeti ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Mheshimiwa Spika, nimshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mapenzi yake makubwa sana katika taifa letu hili. Mheshimiwa Rais analipenda taifa lake, na ndio maana mara nyingi huwa hapumziki, muda wote anahangaika kwa ajili ya Watanzania. Mungu amwezeshe rais wetu aendelee kuhakikisha kwamba anadumu na afya njema wakati tunaelekea katika uchaguzi wa mwaka huu wa 2025. Mheshimiwa Spika, nikushukuru wewe kwanza kwa weledi wako wa staili zako za kuendesha bunge. Wewe ni naibu spika wa viwango sana, na nadhani watu wa Ilala lazima waige mfano huo kwamba wana kiongozi bora ambaye anafanya kazi kule Ilala, lakini hapa bungeni kwetu naibu spika, hakika tunakushukuru sana. Lakini ni Daktari Tulia Ackson ambaye spika wetu, tumshukuru sana sana kwa weledi mkubwa wa kuliongoza bunge hili pamoja na wenye viti wa kamati. Mheshimiwa Spika, sasa naomba kurespondi baadhi ya hoja. Mheshimiwa Spika, kwanza naomba niseme nchi yetu inasonga mbele. Nchi yetu inasonga mbele kwa kiwango kikubwa sana. Na hili tuna kila sababu kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tumshukuru Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa weledi wake wa uongozi. Hakika amefanya mambo makubwa katika upande wa Wizara ya Viwanda na Biashara. Na ndio maana hapa Mheshimiwa Naibu Spika nilisikitika sana hata rafiki yangu Mpina kana kwamba haoni chochote. Nilishangaa sana wakati akiwa na waziri, alikuwa waziri wa mifugo na uvuvi. Binadamu lazima tufike wakati tuweze kuappreciate. Ikifika muda kwamba wewe kila siku huna jema, utaonekana una matatizo binafsi. Kama serikali hii chochote kinachofanya unaonekana huna jema, hata kuappreciate chochote, inawezekana utakuwa na matatizo binafsi. Na huyu mtani wangu niseme, una staili nyingi nyingi, lakini kwa kweli mimi kwa binafsi ni kijana mwenzako, una kila sababu serikali inapofanya kuappreciate hata kwa minimum. Mheshimiwa Naibu Spika, nchi yetu leo hii imeonyesha mfano. Katika mfano, kwa mfano miaka mingi kihistoria, nchi yetu ilikuwa inaagiza mabati kiwango kikubwa. Kiwanda cha Alaf peke yake ndio kiwanda cha historia kinatengeneza mabati hapa nchini. Mheshimiwa Spika, dimandi ya mabati ya rangi nchini mwetu ni tani 130,000. Leo hii kupitia kiwanda cha Alaf ambao wamefanya expansion ya kiwanda, kupitia kiwanda cha Rosia, kupitia MMI, kupitia King Lion, leo hii uzalishaji wa mabati yetu umefikia tani 260,000. Maana yake ni nini? Kwamba nchi inasonga mbele. Kama tulikuwa mahitaji yetu ya mabati hatufikii, leo hii tuna surplus. Demand yetu ni tani 130,000, leo hii tumefika tani 260,000. Alafu mtu anasema hakuna lolote linalotokea. Hakika ni ajabu kwa kweli. Katika hili tuseme kwamba serikali inaenda vizuri. Lakini upande wa pili, mahitaji ya simenti. Leo hii Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Naibu Spika, kazi kubwa imefanyika. Mahitaji ya simenti ni tani milioni 7. Leo hii uzalishaji wetu umeenda tani milioni 8, milioni 9 mpaka inaenda tani milioni 10. Tuna surplus ya tani milioni 2 katika nchi yetu hii. Haijawahi kutokea nchi kuhakikisha tunafanya uwekezaji huo mkubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, leo hii tumeshuhudia uwekezaji mkubwa wa viwanda vya magari. Leo hii ukienda pale JF Truck, lakini juzi nilikuwa katika kiwanja cha Satan. Mahitaji ya malori nchini mwetu ni wastani wa malori 11,000. Kiwanda cha Satan peke yake.
Mheshimiwa Mpina, naona unaandika, unasikia majibu yako? Kaa, sijakwambia usimame, kaa tu.
Mahitaji lori ni malori 11,000. Leo hii Satani peke yake wana capacity ya kuzalisha tani malori 9,000. Ni kazi kubwa inaendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, leo hii tuna viwanda, tulikuwa tunaagiza vioo nchini mwetu. Kiwanda cha Sapphire peke yake leo hii kimeweza kuhakikisha mahitaji ya ndani yote yanapatikana na kuweza kusupply nje ya nchi. Hii ndiyo Tanzania ya Daktari Samia Suluhu Hassan ambayo inafanya kwa vitendo. Mheshimiwa Naibu Spika, tunafahamu leo hii inaenda sekta ya sukari. Sisi nchi yetu tumekuwa importer wakubwa wa sukari. Lakini leo hii angalia kazi kubwa iliyofanyika. Leo hii kiwanda cha Kagera capacity yake ni tani 131,000.
Kiwanda cha Kilombero ilikuwa tani 130,000. Expansion ya Kilombero tunaweza kuzalisha tani 270,000. Lakini kiwanda cha Kagera cha Mtibwa ni tani 80,000. Kiwanda cha Kilimanjaro ni tani 100,000. Lakini kiwanda cha Mkurazi ambao ni kipya cha serikali ni tani 50,000. Bagamoyo Sugar imetengenezwa kipindi hichi ni tani 50,000. Ukijumlisha kwa pamoja unapata tani 681,000. Mahitaji ya sukari nchini mwetu ni tani 802,000, ambao industrial sugar ni tani 250,000, ambao brown sugar matumizi ya nyumbani ni tani 552,000. Ukijumlisha bafa utapata karibu ni tani 600,000 plus. Leo hii capacity hiyo ukiangalia, kama kutakuwa na full capacity ya production, maana yake tutakuwa na tani 681,000. Hii ni brown sugar. Nini maana yake? Nchi yetu ndani ya kipindi kifupi tunachokuja hatutokuwa na haja tena ya kuimport sukari katika nchi yetu. Na haya maana yake ni nini? Kuonyesha serikali chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan inafanya kazi kubwa sana. Lakini leo hii kuna uwekezaji mkubwa. Ukienda Rufiji pale kuna kiwanda wenzetu wa Lake Group wanatengeneza kiwanda ambacho capacity yake kitazalisha tani 200,000 kwa mwaka. Tutapofika huko mbele, maana yake tutakuwa hatuna haja kabisa ya kuagiza sukari ndani ya nchini mwetu. Upande wa tiles, leo hii uzalishaji wa tiles umekuwa mkubwa, imekamata mahitaji ya ndani na kuweza kuexport. Maana yake ni kwamba nchi yetu inaenda kufanya kazi kubwa. Tanzania ilikuwa importers wakubwa wa wall put. Tulikuwa tunaagiza wall put kutoka nchi mbalimbali ikiwepo nchi ya Misri. Leo hii ndugu zangu wa Tanzania na wabunge, naomba niwaambie, leo nchi ya Tanzania a wall put maana yote inazalishwa Tanzania, tena yenye ubora wa hali ya juu. Hii yote ni kazi kubwa ambayo imeendelea kufanyika katika kipindi hichi. Ndugu zangu, naomba niwaambie, ukiangalia dhamira ya Daktari Samia Suluhu Hassan, serikali ya awamu ya sita, mradi wa Mchuchuma na Liganga, mnafahamu ni mradi wa kihistoria, ulijadiliwa katika bunge hili kwa miaka mingi sana, haijawahi kutokea. Kwa mara ya kwanza leo serikali ya awamu ya sita imeweza kutoa shilingi bilioni 15.4 kuweza kulipa fidia kwa wananchi wote. Piga makofi tafadhali. Haijawahi kutokea. Lakini angalia mradi ule tunafahamu muda mrefu ulikuwa na kizungumkuti. Leo hii serikali imekubali mpaka share mwanzo za serikali ziko 20%. Negotiation inapanda mpaka share karibuni 36%. Mradi ule ulikuwa ni mradi wa kudumu wa miaka yote. Kazi nzuri inaendeshwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumemkabidhi kijana mwenzetu Daktari Serera, ameongoza negotiation kwa uzalendo wa hali ya juu. Leo hii sasa leseni imeenda miaka 25, haijawahi kutokea katika taifa letu hili. Ni kazi kubwa. Ndugu zangu, mnakumbuka mradi wa magadi soda. Sisi ni importers wakubwa wa magadi soda nchini. Kwa mara ya kwanza utoaji wa fidia ambao nimezungumza pale awali, watu wa Engaruka, watu wa Monduli, leo hii sasa manake tunaenda kutekeleza mradi wa magadi soda kwa mara ya kwanza Afrika, uzalishaji mkubwa utakuwa unatoka Tanzania. Hii yote ni kazi kubwa ambayo naomba niwaambie, kazi hii inataka commitment kubwa ya Daktari Samia Suluhu ambaye ni rais anayeongoza na sisi wabunge. Naomba niwashukuru waheshimiwa wabunge, wengi mmekuwa supportive sana. Naomba nishukuru kamati ya bunge, hakika muda wote imekuwa ni mwalimu wa wizara yetu. Tuwashukuru sana na hakika hatutowaangusha katika maeneo mbalimbali. Lakini upande mwingine, upande wa swala zima la TBS kuhakikisha inakuwa na ofisi katika maeneo mbalimbali, upande wa maabara tunafanya uwekezaji mkubwa hivi sasa. Tunajenga maabara Mwanza, tunajenga maabara hapa kubwa Dodoma, ambapo ukienda pale eneo kama unaenda Nane Nane kuna maabara kubwa ambayo mwezi wa 6 tutaweza kuweka jiwe la msingi. Matarajio yetu ni kwamba maabara ile ambayo itakuwa ni kubwa zaidi kuifungua ndani ya mwaka huu, mwaka 2025. Lakini ukienda kule Arusha, hali kadhalika ujenzi wa maabara unafanyika. Kwa hiyo swala zima la upatikanaji wa maabara ni kwamba nchi yetu sasa kupitia TBS tunafanya uwekezaji mkubwa katika upande wa lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunapata fursa za watu kuhakikisha tunafanya testing katika maeneo mbalimbali bila kutoa gharama yote ya watu kusafiri. Nimesikia hoja mbalimbali na hasa hoja za msingi, swala zima la viwanda. Mama Rurida, Mama Ishengoma na wengine wote, viwanda vilivyobinafsishwa lakini havifanyi kazi. Ni kweli tuna viwanda vya korosho ambao ukienda kule Lindi, ukienda Tunduru, ukienda Ndoa, hivi imekuwa ni changamoto kubwa. Ndio maana mnakumbuka katika ziara ya Daktari Samia Suluhu Hassan tulipokuwa mkoani Tanga, alitoa maelezo mahususi ya kuhakikisha jinsi gani baadhi ya viwanda viweze kufufuliwa. Nishukuru sana kupitia msajili wa hazina kazi hii inafanyika. Imani yetu kubwa, yale ambayo yatawezekana, ambayo hayataleta mgogoro wa kisheria, tuweze kuhakikisha viwanda vile wapewe watu wengine wa kuona kwamba viwanda vile vitaendelezwa kwa lengo kubwa ni kwamba nchi yetu ipate fursa kubwa sana. Na tunafanya hivi kwa nini? Ni kwa sababu vijana wa Kitanzania, takwimu zinatuonyesha mwaka 2021 graduates walikuwa 54.8. Leo hii wamepanda wamefika karibu ni 67,000. Absorption capacity sio ya serikali ya Tanzania peke yake, isipokuwa dunia nzima. Hamna serikali hasa kwa nchi zinazoendelea itaweza kuajiri watu wote. Private sector, viwanda na biashara ndio sehemu lango la kuajiri. Ndio maana katika eneo hili naomba niwahakikishie kwamba Serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan hivi sasa itakuja na mpango mahususi wa ujenzi wa viwanda wa miaka 6 utaanza mwaka huu mwishoni mpaka mwaka 2031. Malengo yetu ni kwamba kujenga viwanda karibuni 948 vitavyoajiri watu milioni 6.5, ajira za moja kwa moja ni watu milioni 1.40, wale waliobakia milioni 5 plus watakuwa hizi ni indirect employment. Lengo letu ni kwamba eneo hili tutafungua swala zima la ajira kwa vijana wetu wa Kitanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru sana kwa kazi kubwa, lakini washukuru waheshimiwa wabunge, sisi yote tumewapokea. Lengo letu ni kwamba haya tunaenda kuyafanyia kazi kwa maslahi mapana nchi yetu. Naomba niwahakikishie tumejipanga vizuri. Mimi, naibu wangu na timu yetu pale wizarani, Dr. Ashil, Dr. Suleiman Serera na watumishi wetu wote tumejipanga kuhakikisha kwamba nchi yetu inasonga mbele. Naomba niwahakikishie hatutowaangusha hata kidogo. Mwisho, sio kwa muhimu, huu ni mwaka wa uchaguzi Mheshimiwa Naibu Spika. Tumuombee sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, hilo jambo kubwa. Tumuombee sana. Tumuombee sana mama. Ni mwaka wa uchaguzi, lakini kubwa tuendelee kuomba vile vile taifa letu amani, usalama. Naomba niwaambie ndugu zangu, tunapojadili biashara hapa, viwanda haviwezi kuwepo bila amani na usalama. Kwa hiyo jambo kubwa tuliombee taifa letu ni kwamba twende uchaguzi, tuwe salama, amani, tusifanane na nchi zingine ambazo ziliingia katika mgogoro, watu walisambaratika, mabwana wakabadilika kuwa watwana. Nchi hizo mnazifahamu hapa duniani. Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru sana. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Naomba kutoa hoja.
Hoja imeungwa mkono. Katibu.
Kamati ya Matumizi.
Kamati ya Matumizi. Mheshimiwa tukae. Waheshimiwa Wabunge, sina taarifa ya mshahara wa waziri rasmi, kwa hiyo katibu, tunakwenda kwenye guillotine. Katibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaanza na kitabu cha pili fungu 44 Wizara ya Viwanda na Biashara, ukurasa wa 343 na katika vishikwambi ni ukurasa wa 343. Fungu hilo limetengewa jumla ya shilingi bilioni 93 milioni 900 laki 6 elfu 97.
Hicho kinafikiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaingia kwenye kitabu cha 4 miradi ya maendeleo, fungu 44 Wizara ya Viwanda na Biashara, ukurasa wa 108 katika vishikwambi. Jumla ya fedha iliyotengwa katika fungu hilo ni shilingi bilioni 41 milioni 887 laki 5 elfu 35.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ya matumizi imemaliza kazi yake.
Bunge linarejea. Mheshimiwa tukae. Toa hoja.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 123 kifungu cha 3A na B za kanuni ya kudumu ya Bunge toleo la Februari 2023, naomba kutoa taarifa kwamba bunge lako limekaa kama kamati ya matumizi, limekamilisha kazi yake. Naomba taarifa ya kamati ya matumizi ikubaliwe.
Mheshimiwa, ikubaliwe na Bunge. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja imeungwa mkono. Sasa nitawahoji kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato matumizi ya Wizara ya Viwanda na Biashara kwa mwaka wa fedha 2025/2026. Wanaafrika waseme ndio, Wasiafrika waseme sio. Warafiki wote wamesema ndio na wameshinda wao. Mheshimiwa Waziri, nichukue nafasi hii kukupongeza sana kwa kazi kubwa ulifanya wewe, naibu wako, watendaji wako, katibu mkuu, naibu, taasisi zako zote. Kwa kweli maelekezo ya Mheshimiwa Rais mmeyatekeleza vizuri na mnafanya vizuri. Tulipotoka, tulipo na tunapokwenda tofauti sana. Sasa hivi mabadiliko makubwa yapo. Tunaona baadhi ya viwanda vya ndani vinavyozalisha bidhaa. Kwa hiyo hongereni sana, na 4R za Mheshimiwa Rais zinafanya kazi vizuri sana. Tuwashukuru wadau, jumuiya ya wafanyabiashara, naona wapo hapa na kiongozi wao Mheshimiwa Severin. Endeleeni kushirikiana na serikali na Mama Samia ameweka tume maalum ya kodi ili mlipaji apate haki na serikali ipate haki. Ya Kaisari iende kwa Kaisari na ya Mungu iende kwa Mungu. Hongereni sana wafanyabiashara kwa namna mnavyochangia uchumi wa taifa letu na kodi mnavyolipa. Hongereni sana. Ni washukuru wote waheshimiwa wabunge kwa kazi nzuri mliofanya, kwa kutoa michango mizuri, na serikali imepokea na itakwenda kuifanyia kazi.